Ni Alhamisi tulivu, mtazamaji wa Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nipo na Kisugu. Huyu ni shabiki wa klabu ya Simba. Nataka tupige story mbili tatu zinazohusiana na klabu ya Simba. Karibu sana Bwana Kisugu, uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya Alhamisi niko sawa sawa, niko njema mpaka nimetoka kwangu mpaka kufika hapa Dar es Salaam maeneo ya Samora na kukutana na nyinyi Kishamba TV. Kimsingi lazima niseme tu ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri na niko sawa sawa.
Jambo zuri kabisa. Tuanze, watu wanalalamika juu ya viingilio. Mjadala wa viingilio umekuwa mkubwa sana, na Simba nyinyi mmetangaza viingilio kuelekea Simba Day. Unazungumziaje mjadala huu kwanza, na ukilinganisha na viingilio vyenu?
Binafsi nizungumzie Simba kwa wakati huu kwanza, niwapongeze sana management ya Simba kwa hiki ambacho walichokifanya. Kwangu mimi ni jambo jema, ni jambo zuri kwa sababu wameweka viingilio reasonable ambao mimi nafikiri kwamba kila mwana Simba, kila Mtanzania atakuwa na nafasi ya kuweza kumudu hicho kiingilio ambacho walichoweka, kwa sababu leo nazungumzia kiwango cha chini kabisa, kiingilio cha chini shilingi 5,000, 10,000, 15, 20 pamoja na 30,000 pamoja na 40. Maana yangu nini? Kwamba ule mzunguko ni shilingi 5,000. Maana yake lazima tukiri kwamba mpira unapendwa sana na watu wa hali ya chini, watu kama sisi akina Kisugu, si ndio? Unapoweka shilingi 5,000 maana yake kwamba unatupa nafasi sisi kuja kuangalia mpira. Mimi nafikiri kwamba ni jambo zuri, pia ni jambo jema. Niwapongeze kwa mara nyingine viongozi kuona kana kwamba baada ya kupanga viingilio, lakini kikubwa kwanza wameanza kuangalia uchumi wa nchi unakuwaje, pia wakaja kuangalia uchumi wa wananchi unakuwaje, kwa maana kwamba kiwango alichokiweka kila Mtanzania atakuwa na nafasi ya kumudu. Maana yangu nini? Leo mkazi wa kule Mbagala, labda Chalambe, Twangoma kule, si ndio? Mtu ambaye ana shilingi 10,000 yake atakuwa na uwezo kuangalia Simba Sports. Maana yake shilingi 5,000 atachukua tiketi yake na pesa iliyobaki itamsaidia kwa nauli, pia kupata maji katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo binafsi niseme upande wa Simba kwangu hakuna mjadala mkubwa namna ambavyo viingilio walivyoviweka, lakini kuna watu wanaleta tu habari ya vitu ambavyo si sahihi. Leo kuna watu wamekuja na maneno yao ambayo mimi kimsingi siyaungi mkono sana. Wanasema eti shilingi 5,000 mpira umepitwa na wakati, haiwezekani klabu kuweka viingilio shilingi 5,000. Wanaita hiyo mijadala, lakini mimi naona ni mijadala ya Kisimba na Yanga tu. Lakini kimsingi unapokwenda kuzungumzia Simba Day, maana yake unakwenda kuzungumzia sikukuu ya wanasimba ambao kila mmoja anapaswa kwenda. Kwa hiyo usitafute kitu ambacho ukaweka ikasababisha mwana Simba akashindwa kwenda kuiangalia timu yake.
Unadhani huo mjadala unaweza kuwazuia kwenda kujaza uwanja?
Haiwezi kuzuia. Simba tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga na tunahakikisha kwamba tunakwenda Simba Day na tunakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa, kwa sababu tumekuwa na rekodi hiyo. Tuliwahi kuweka rekodi ya saa 7:30 kuufunga uwanja wa Benjamin Mkapa kwa maana umejaa, lakini tunakwenda kuivunja rekodi, maana yake mpaka kwenye saa 5 kasoro uwanja Benjamin Mkapa utakuwa umejaa. Nichukue nafasi kupitia Kishamba TV niwaambie watazamaji wenu, niwaambie wana Simba wajitahidi sana kununua tiketi. Tiketi zinachukuliwa si mchezo. Ukishangaa itakuwa imekula kwako kujiona vijana wa mjini.
Wiki ya Simba haijazinduliwa, lakini tayari tiketi za Platinum zimekwisha kumalizika. Hii inatuonyesha taswira gani?
Hii inaonyesha ubora wa Simba, inaonyesha ubora wa Simba, inaonyesha ukubwa wa Simba. Mama, leo hii katika maisha haya ya kawaida haiwezekani mtu akose kujipanga kwenda kumwangalia namna ambavyo Clatous Chota Chama, Luis Miquissone, Onana, Okram, Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe the way, lazima uende. Kwa hiyo uishaji wa tiketi wa haraka hii inaonyesha namna ambavyo watu walivyokubali kutaka kuiona klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Unapokwenda kuiangalia Simba kuna vitu vingi vinaweza kukupa. Moja, inakwenda kukupa ubora kwenye pitch, aina ya wachezaji uliokuwa nao. Pili, inakwenda kuonyesha klabu bora inavaaje jezi zilizokuwa quality. Kwa hiyo lazima tiketi zishe mapema, ni jambo ambalo la kawaida. Kwa hiyo kusikia kwamba kuna platinum tiketi zimekwisha, mimi kwangu najua ni jambo la kawaida kwetu sisi Simba Sports.
Tukiachana na hilo la Simba Day, najua tukianza kuzungumza Simba Day hapa tutamaliza siku. Vipi kuhusiana na usajili wa safari hii? Unauzungumziaje vyuma ambavyo vimeshushwa pale Msimbazi?
Tumesajili quality player. Tumesajili wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Na hii kwa sababu tumejua tuna dhamana kubwa sana kwenye football ya Afrika sasa, ya Tanzania sasa hivi. Chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, ukizungumzia swala la football, basi Simba tuna dhamana kubwa. Kwa sababu gani? Leo Simba ni ya ubora ya 7 katika vilabu bora barani Afrika. Maana yake tuna dhamana. Sasa nia na mazumuni kuona Simba anakwenda kuwa mabingwa. Tutawezaje kuwa mabingwa wa Afrika? Maana yake lazima tufanye usajili wa quality player. Kwa hiyo nikiri tu, ni usajili mzuri, ni usajili ambao utatuheshimisha sana Simba, na ni usajili ambao naamini mwakani tunakwenda kukusanya mataji yote ambayo Simba Sports tuliyapoteza.
miwili iliyopita.
Ukiangalia moja ya sehemu ambayo iliwafelisha kufanya vizuri kimataifa nyakati za mwishoni ilikuwa ni eneo la goalkeeper na wamemsajili kipa Jefferson Luiz huyu Mbrazili. Lakini wengi tunasema kwamba ukiangalia trend ya Wabrazili kuja Tanzania kufanya vizuri, wengi walikuja wazuri lakini maisha yakawashinda Tanzania. Mna imani gani na Jefferson Luiz?
Tuna imani kubwa sana, tuna imani kubwa sana sana, zaidi ya sana, kwa sababu Simba ina management ambayo iko makini. Simba ina technical bench ambalo liko makini. Simba na scouting mtu ambaye yuko makini. Mpaka wanapokwenda kufanya usajili wa mchezaji, maana yake wao jopo zima la Simba wamejiridhisha. Kama viongozi ambao tumewapa dhamana wamejiridhisha. Kama mwalimu ambaye amepewa dhamana amejiridhisha. Mimi Kisugu ni wasiwasi ya nini? Kwa hiyo kwangu binafsi sina wasiwasi na goalkeeping alokuja, kikubwa kumpa support, na naamini kwa pamoja na wachezaji wenzake tunakwenda kufanya mambo makubwa.
Luis Miquissone amerejea, huyu ni kipenzi cha wanasimba. Wewe unamzungumziaje na unazungumziaje huu usajili?
Majibu yangu ni yale yale kama yaliyopita. Sina mashaka juu ya hilo. Na sio Luis Miquissone tu. Wachezaji wote ambao waliopata dhamana na kusajiliwa Simba, naamini wana quality nzuri na ndio maana wako ndani ya Simba. Kwa hiyo naamini tu ujio wa Luis Miquissone ni kipenzi cha wana Simba, tumefurahi kumuona, kikubwa kashajumuika kwenye kikosi. Sisi kama mashabiki wanachama, kinachotakiwa sasa ni kucheza pati yetu. Kwa nini nasema kucheza pati yetu? Management imecheza pati yao, sio? Imefanya usajili, sio? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo pati yetu sisi mashabiki ni kwenda kusupport timu ili kuhakikisha kwamba inafanya vizuri, si ndio? Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupitia Kishamba TV niwaombe sana wana Simba, kazi iliyobakia kwetu kwenda kuisupport timu yetu ndani ya mkoa, nje ya mkoa.
Tukimalizia, jezi za msimu huu unazizungumziaje quality yake na za jezi za misimu mingine iliyopita huko nyuma?
Kila jambo lina wakati wake na kwali kila muda inagonga katika muda wake. Hata zile ambazo za nyuma tulizokuwa tunavaa pia zilikuwa zina ubora, lakini unajua kila siku ukilala ukiamka quality ya mambo yanazidi kufanyaje, kubadilika na mambo yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo niseme tu jezi ya mwaka huu iliyotengenezwa na Sunderland is the only one. Ni jezi ambayo ina quality sana, ambayo wanastahili kuvaa watu ambao wanakwenda kuhakikisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ukiniuliza jezi, sina mashaka na jezi, nasema ni jezi ni quality ambazo tunaheshima sana wana Simba, tunatembea kifua mbele kuona kwamba tuna jezi ambazo zina ubora, zinafanana na ukubwa wa klabu yetu.
Ipi imekuvutia zaidi ya blue, nyeupe, nyekundu?
Zote, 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 zote.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani bwana mtazamaji, huyo ni Kisugu, shabiki wa Simba, yeye akitoa maoni yake juu ya usajili, lakini pia akizungumzia Luis Miquissone pamoja akigusia jezi za msimu huu wa 2023 2024. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Simba Day ni kesho kutwa tu hapo tarehe 6, ambako uzinduzi wake utafanyika tarehe 29 naanzia kule Buza kanisani. Sisi kama Kishamba TV tupo tayari kwa ajili ya kukuletea kila ambacho kitajiri kwa upande huu wa Simba. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Almasi na ndiye ambaye anasababisha kila kitu kinaonekana, picha inaonekana nzuri na wewe mtazamaji unanitazama kwa uzuri kabisa. Kwa heri.